Kubwa sana, na Harvard ni chuo maarufu mno, kama sio the best in the world, it's up there with the rest. Kwa Profesa Manji kuanzia kuuza vitumbua mpaka kupata tuzo kama hiyo, inatupa fundisho kubwa. Umetoka mbali, kuna kamziki pale vijana wanasema tumetoka mbali, eh? Lakini umetuheshimisha sana na umeonyesha nini kinawezekana, kwamba pamoja na changamoto zote tulizo nazo, lakini hakuna sababu ya kutumia changamoto hizo kama sababu ya kutokufanya makubwa. Kwa kweli leo tumekuja kujidai, kusherehekea, kuringa kwamba nchi yetu ya Tanzania ina mtu anaitwa Karim Manji, profesa. Na ni mwanzo wa kutamba, tutaendelea kutamba. Kwa nini tusiringe bwana, au vipi? Tutatamba naye sana. Takuomba siku moja mgeni wangu bungeni, naomba tu na majukumu yako yote ufike, tambulishe, na tutaendelea. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahi, tunakupongeza sana, na napongeza sana family. Mama, nakushukuru sana kwa kumpa support kubwa. Nishangaa kusubiri unyang'anywe mic kwa sababu sikutaka uache kuongea. Ulikuwa unachombeza vitu vingi vizuri, vinatufundisha, vinatuinspire. Kwa kweli life story yako yenyewe tu imeshiba mambo makubwa mazuri. Leo tunaadhimisha, tunafurahi, tunakupongeza. Sasa imekuwa kawaida kwenye nchi yetu watu maarufu wanaotambulika na kufurahishwa, watu wanawasema vizuri, wanasiasa kama mimi hivi, wana michezo kufungafunga magoli mazuri kama Simba hivi, husahauliki. Mpaka leo tunamzungumzia Kibadeni na Sande mpaka leo. Na enzi zao ni hizo, lakini mpaka leo tunazungumzia wanamuziki. Mbaraka Mwinshehe mpaka sasa hivi tunamsikiliza, tunafurahia. Ni sawa, ni haki. Siasa ni sawa, wanaojenga nchi kwa sababu ya uongozi wa wanasiasa na wanaoharibu nchi ni hawa wanasiasa. Na siasa haina mwenyewe. Mtu yote unaweza ukawa medical doctor ukaingia kwenye siasa, ukawa profesa wa uchumi ukaingia kwenye siasa, unaweza ukawa mkulima ukaingia kwenye siasa. Hakuna uwanja wa kusema nani. Kwa hiyo sawa, shule nyingi zina majina ya wanasiasa, barabara nyingi majina ya wanasiasa, na ndio wako more celebrated kwa kweli. Mimi nimesoma Sweden PhD, na waliopita Sweden karibia kila mji una mtaa unaitwa Linnégatan. Sio ngapi wamesoma Sweden hapo. Ukienda Stockholm kuna Linnégatan, ukienda Gothenburg kuna Linnégatan. Linnégatan ni mtaa maarufu, lakini actually nadhani natokana na jina la mwanasayansi anaitwa Linus, ambaye nadhani alifanya kazi kubwa sana katika classification kwenye biology. Nyewe wanasayansi mnafahamu sana. Kwa wenzetu wa Sweden wanamcelebrate kuliko hata wanasiasa wao. Kwa mitaa mikubwa kabisa Linnégatan. Na ni funzo kwetu kwamba kwa kweli kama tunataka kusogea mbele lazima tuhakikishe kwamba tunaonyesha appreciation na tunawahakikishia wale wanaotumia muda wao mwingi kwa ajili ya kufanya gunduzi mbalimbali nyingi zinaokoa maisha ya watu, kwamba kwa kweli tutawakumbuka kizazi na kizazi. Kwa hili lazima tulifanye kwa bidii. Nimemsikiliza sana Dr. Msemwa na nashukuru sana kwa kuzungumza. You spoke from your heart and it showed. Umezungumza makubwa aliyofanya Profesa Manji, mengi nimeyasikiliza. Very impressed. Lakini the key thing is it's life-saving research effort.
Na alikuwa anatuambia Dr. Grace Magembe hapa kwamba miongozo mingi katika afya ni matokeo ya tafiti alizofanya Profesa Manji. Kwa ujumla wake, lazima nchi hii tuongeze kasi na tuongeze bidii katika masuala ya sayansi, kwenye bajeti tuwahimize, kwenye ajira tuwahimize, tuzo mbalimbali tuhimize, na vile vile tu celebrate achievement zao. Wakati mwingine ile celebration itself, recognition goes far beyond hata monetary rewards. Hata watoto naona, nadhani kuna wajukuu hapa labda kama sikosei. Watoto wako wako wapi hapa? Huyu hapa. Haya, unaona bwana, hongera sana. Hongereni. Kina can see the entire family is here really. I hope this is not going to be the last time we are going to celebrate. Kwa sababu leo tumekutana kwa sababu ya hii award ya Harvard. Lakini lifetime achievement ilizozisikia hapa, it calls for another celebration. Na nchi yote tutadanganyana, lakini bila sayansi hakuna kitu. Tutadanganyana sana kwamba una mafuta mengi sana, petroli kwenye ardhi, hamna kitu. Si tunaona Norway imefanikiwa sana kwenye natural resources kwa sababu ya scientific and technological progress, kwa sababu wanaweza wakavuna mafuta yao wao wenyewe. Nchi zetu hizi za Afrika, sitaji jina kwa sababu za kidiplomasia, zipo nchi zinazalisha mafuta mengi sana, wanazalisha crude, wana export, alafu wana import refined oil. Corruption plays a part to it. Lakini the fact that we didn't invest sufficiently in science and technology explains a lot about our weakness. Na kwa kweli sisi rasilimali hizi zimekuwa laana badala ya kuwa baraka karibia nchi zote kwa sababu ya science. Sisi kwenye kilimo, nilikuwa waziri wa kilimo kidogo, napenda kulisema sana, tija yetu ndogo. Watu watasema ardhi yetu si nzuri, mvua za msimu nini, kwa sababu hatuja invest kwenye science vya kutosha kujua what we should do. Tuna import. Niwapeni wakati nafanya kazi kama waziri wa kilimo, Ukraine came up twice. Tunajaribu kuwa self sufficient kwenye ngano, tunaagiza ngano kutoka Ukraine. Na mliona juzi wakati wa vita nchi zinakaa, jamani, sasa fungueni poti hapo tuweze kununua ngano kutoka Ukraine, tuweze sisi kupata ngano kutoka Ukraine. Kule Makete unaweza kulima ngano, Sumbawanga unaweza kulima ngano, Monduli unaweza kulima ngano, Siha kule unaweza kulima ngano, Basuto kule unaweza kulima ngano. Productivity is very low because we didn't invest sufficiently in science. Kujua kwamba ni kilimo aina gani, mbegu za namna gani, na tufanyeje ili tuweze kuzalisha tija per acre. Kwa unapozalisha kidogo sana kwa eneo au kwa effort yote unayoweka pale, ultimately unakuwa out compete na imported goods. Kwa hilo la kwanza, Ukraine tunaagiza karibia tani milioni 1 ngano kutoka nje, na bila science tusidanganyane hapa, bila science tusidanganyane. Ukraine ilikuja mara ya pili, tunajaribu kujitosheleza kwenye mafuta ya kula, edible oil. Kumbuka tulianza kampeni, tulizindua Singida na Waziri Mkuu alizeti kuanza kulima vya kutosha, tumeenda michikichi na sisi wenyewe tuangalie mazingira yetu tunaweza tukaenda wapi. Kwa hili nadhani tutaendelea kulifanyia kazi, na hii wizara inaitwa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Kwa hiyo mimi siwezi mtu wa kulalamika, mimi ni mtu wa kutekeleza, na kutekeleza tutafanya. Na nashukuru nilichosikia. Sisi tuna celebrate sana kwenye publication zako nyingi hizi hapa. Mtu mmoja nataka baadaye nizitumie hizi kuelezea hizi publication zako nyingi kwenye Frontier, kwenye journal za juu kabisa. Sasa wakati tulivyoanza kusema kwamba tutatoa reward kidogo tu actually 50,000 na wewe ulipata milioni 50, tulikuwa wote Tanga. Na watu wakasema, kwa nini wizara inataka wa publish kwenye journal za huko nje ndio wawape reward? Lalamiko moja nilisikia. Kwa Nini huko nje tuanzishe journal zetu sisi wenyewe afu tupublish sisi afu tupeane zawadi. Ya pili, kwani publication ni nini? Sisi tunachotaka ni wanasayansi watatue matatizo yetu, sio mambo ya publication. Complain ya pili, na hili ngoja nieleze. Kwa shabiki wa mpira wanaelewa. Ili Tanzania endelee kwenye mpira tunataka watu wacheze Premier League, au vipi jamani? Au tunataka tuzuie kina Samatta wakae hapa tuchezene alafu sisi tusemane mchezaji bora. Inawezekana hiyo? Na kwenye science, ili tupate wanasayansi bora tucheze kwenye ligi huko huko tukashindana nao. That's the only way. Vinginevyo tutadanganyana na kikombe cha babu hapo. Tutadanganyana tu kikombe cha babu kinapoonya, where is the science behind it? Benchmark it against other people. Na kwa sababu journals hizi ni universal, university is universal. You publish them huko. Wenzako wasome wakwambie no, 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 no. Hii hapana. Show us how you did it. Ukigundua life saving method through research, that will be accepted in top journals, Lancet, Science na kadhalika. Uongo jamani? Ukienda kusema kuna babu mmoja kule Loliondo anagawa kikombe, ukinywa tu mradi akupe wewe utapona, peleka kule kama itachapishwa. Tutabaki hapa tunadanganyana na uganga wa kienyeji. Kwa cha kwanza tunataka wanasayansi wetu wa publish huko kwenye ligi bora, ili baadaye ligi yetu ikue. Na ikiwa nzuri tutataka na wale kule wa publish huku kwetu. There is no way mwanasayansi unaweza ukajifungia kwenye mpaka ya nchi ukadhani utafika. Hii science, hii knowledge haijalishi wewe ni Mrusi, wewe unatoka Argentina, wewe Marekani, umetoka Saudi Arabia, umetoka Vatican, unafanya research, it doesn't matter. Science is science, it's replicable. Na zile protocols za science kila mtu anazifahamu. You have to compete in the world stage. Na sasa alichofanya Professor Manji ni kuonyesha kwamba you can publish in those journals and you have output that is life saving at the same time. Kwa wale walikuwa na doubt, jawabu ametupa Professor Karim Manji hapa. Publish kwenye top journal haikuzuii wewe kusolve matatizo ya kweli. Fanya utafiti kwenye matatizo ya kweli, actually is the easiest pathway to publish in top journals. The two goes together. Na ile ndio sema tu ya kusema kwamba tujifungie tu journal zetu. Bahati nzuri nami nimekaa chuo. Hao wenzetu na nafahamu challenges za publications, fact of the matter, ziko issues with top publication even they are there. Lakini sana kusema kwamba watu wanacheza, unamwona referee kwenye World Cup kwa a lot of effort, lakini we are just sending a signal we value what you are doing, particularly in science, because you cannot author publication alone. I doubt it. You have to collaborate, si ndio? Lazima kuwe na network ya watu wanafanya kazi. Milioni 50 kidogo. Ikija proposal how we can make it pay better for scientific community, we are willing to listen, to be guided by you. Kwa sababu sisi wengine huko tulikofanya, you can author very good journal alone. Sio mara zote hatuna laboratory work most of the time. You use secondary data, you can do regression analysis, randomized experiment. In economics, you can do that by using data that is already published by National Bureau of Statistics. If you are good, you can do it, you can publish, you can go. Milioni 50 unabeba mwenyewe. Sasa huku nakuwa gawana part, lakini nadhani the most important thing ile ni ku recognize kwamba you have done this. Sasa hivi tumeanza na Samia Scholarship kama mnafahamu, ku attract the best minds kuja kusoma masomo ya science. We are in a crisis. Unamwona mtu kabisa anasoma yuko vizuri, sasa mimi nitaenda science, masomo magumu, kuonyesha tu kwa tunaamini imo. High school sasa nitapiga PCM au PCB. Yaani nataka, I want people to know I can do this. Alafu akimaliza sasa naenda kusoma biashara bwana, ili niwe manager. We are losing these people. Kwa hiyo tumeamua kwamba kuanzia sasa hivi kuna scholarship kwa waliofanya. Just happy when ulivyotangazwa, rais wetu alitweet kukupongeza. Nilivyokupiga simu uliniambia uliona, kupongeza kwa kazi nzuri na kwamba Tanzania, na yeye ndio anazungumza kwa niaba ya Tanzania wote, nijivunia kazi nzuri uliyofanya, achievement zako ulizozipata. Kwa rais wetu mwenyewe ana recognize, na maybe there will be an occasion, maybe because I said this is the beginning of celebration. Lakini nakumbuka hii ulipewa na alikuwa makamu wa rais 2016.
Kwa kuwa mwanasayansi bora kupitia NIMR, si ndio? Kwa hii na waandishi wa habari wajue kwamba serikali na hasa rais wetu aliyopo anathamini kazi hizi na tutaendelea chini ya uongozi wake kukutambua. Sasa linafuata swali, tufanyeje huyu profesa amefikisha umri wa kustaafu? Volume ya kwanza publication hizi hapa. Ulikuwa kijana sana, hata upara nadhani ulikuwa bado, airport yako ilikuwa haipo. Ukienda volume number 2 imekuwa kwa kubwa, umri unaenda. Investments in human capital, capability ya kupublish, volume inakuwa kubwa, si ndio? Volume number 3 na lenyewe zito zito, nadhani upara ulianza anza kuja sasa. Hii hapa publish. Volume number 4 hii hapa. You can see the difference, sio? Hebu lete number 1 hiyo. Hapa upara umeshaanza. Hapa hamna upara. What's the message? My professor, as long as they are academically active, they get better with time. It's like wine. Vintage wine is the oldest. Yes. Sasa huu umri wa kustaafu bado tunazungumza, lakini kwako wewe as a special case. Nimepata barua ya Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe, mwenyekiti wa baraza. Yaani when you are getting even better, ndio tukuondoe kwenye payroll yetu. Nimekusikia umesema wewe hutaki kuondoka Tanzania. Nadhani wakati nakupigia nilikwambia kesi moja, profesa mmoja hapa Muhimbili MUHAS nadhani alikuwa anaitwa, the name goes, is in Canada now, Premji. Na wakati huo nilikuwa Wizara ya Viwanda. I think I saw an article in the Citizens. Alivyoeleza, mimi bwana nimefika hapa, I really wanted to continue to serve, lakini mkataba naambiwa miaka miwili miwili, miaka miwili huwezi kusupervise PhD. Uongo bwana? Huwezi kusupervise PhD because how? After 2 years ukiondoka, labda upewe sasa contract ya PhD. Ameondoka, ameenda Canada, ameajiriwa. Sisi tunatafuta scholarship kupeleka watu Canada kusoma. Alafu Professor Premji hapa ambaye invest will continue to publish. Kwa academicians wote Tanzania, scientists and those who are in other field, we just want to send a message that we really appreciate the work. Want to encourage you. We know the environment isn't as conducive as it should be. But Professor Manji started selling nini? Ile begi lako liko wapi tuangalie kama una vitumbua bwana. Kwa hiyo maanake ni kwamba pamoja na difficult environment na to be honest, it is our responsibility to improve the working environment. We call upon you to just go beyond the call of duty, try to do something, move on, you'll gain recognitions as Professor Manji has done.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.